Okay, haya. Habari ya kwako, habari za wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Wewe ambaye unasikiliza pamoja na mtazamaji wangu popote pale ulipo. Ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo mimi nakukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha ushuhuda. Na kama ambavyo ni kawaida huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kusikia historia za watu mbalimbali, simulizi, mapito na shuhuda zao kwa ujumla. Leo pia ni siku nyingine nzuri kabisa. Mungu ni mwema kwamba tumeweza kufika Kasulu kwa mara nyingine tena katika wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Na lengo kubwa la kuweza kufika hapa ni kwa ajili ya kuweza kumtafuta bwana huyu hapa ambaye unamuona, ambaye anaeleza kuhusu mapito yake. Kama unaiona hii sura unaikumbuka pengine, huyu ndio yule bwana ambaye niliweza kukudokeza kwamba tuliweza kupata ushuhuda wake, lakini bahati mbaya kuna kipande ambacho kiliweza kupotea cha ushuhuda wake. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ameweza kutubariki na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kukamilisha kile kipande ambacho kiliweza kupotea katika siku ya leo, ili tuweze kupata mtiririko wa ushuhuda wake mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kuweza kufika hapa na bila shaka basi tutaweza kusikia ushuhuda wake mwanzo hadi mwisho, na tutazijumlisha na vile vipande vingine ambavyo tulikuwa navyo ili tuweze kusikia ushuhuda wake. Yuko hapa, utaweza kumfahamu na tutaweza kusikia mengi kutoka kwake. Kwa hiyo nikukaribisha sana popote pale ulipo ili tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki cha ushuhuda. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikukaribishe sana na tutaweza kwenda wote hadi pale tamati. Na mimi hapa nitakuwa mwakilishi wako mzuri kabisa kwa ajili ya kuuliza maswali. Kama kutakuwa na swali lolote, basi nitaweza kuliuliza kwa niaba yako ili ndugu yetu hapa aweze kujibu. Kwa hiyo tutaanza kwanza kwa historia yake na mambo mengine yataendelea. Nikukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka kama wewe ni mgeni kabisa katika channel hii, hakikisha kwanza una subscribe kwenye button hiyo hapo ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha sio nyekundu. Ukishaibonyeza inabadilika rangi, sio nyekundu itakuwa nyeupe. Kwa hiyo kama haujaibonyeza itaendelea kuwa nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukishaibonyeza hiyo ikiwa nyekundu, basi moja kwa moja utapata mfululizo wa ushuhuda huu, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na kadri ambavyo zitakuwa zinakujia shuhuda hizi. Kwa hiyo hakikisha umefanya hivyo ili usipitwe na chochote ambacho mtumishi wa Mungu hapa ataweza kukieleza. Mtumishi wa Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za uzima, habari za siku nyingi.
Nzuri. Nzuri.
Hatimaye tumeweza kurejea tena hapa.
Asante sana, namshukuru Mungu. Nilisikitika sana uliponiambia kwamba kuna vipande havikupatikana, lakini namshukuru Mungu sasa tumeonana ili kuweza kukamilisha maeneo yaliyopungua pale.
Basi mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribishe sana na moja kwa moja sasa nikupatie nafasi uweze kutueleza kuhusiana na ushuhuda wako na mambo mengine mengi nitaweza kukuuliza kama kutakuwa na swali hapo. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa jina langu naitwa Abdalla Ibuni Musa. Ni mtoto wa 8 katika familia ya Mzee Musa. Nimesoma mpaka darasa la 7, sikujaliwa kuendelea. Nimesoma katika shule ya msingi Kwaga ambayo iko mwanzo wa kijiji kabisa cha mwanzo wa wilaya ya Kasulu kitokea Kigoma, ni kijiji cha kwanza eneo hizo. Na baada ya hapo nilihitimu mwaka 90 shule ya msingi, na baada ya kuwa nimehitimu nikafanya vishughuli mbalimbali vya kuweza kunipatia kipato chochote kile cha kuniwezesha katika swala la maisha. Na kwa kadiri siku zilivyokuendelea kusogea, nilifika hatua nikawa ninatoka maeneo ya mkoa wetu wa Kigoma nikaenda mikoa mingine na nikarejea nyumbani. Na siku moja nikawa nimefika hatua nikaelekea kwenye shughuli za uvuvi. Nilipofika kule kwenye shughuli za uvuvi nilitamani kufanya zile shughuli. Nilifika pale nikiwa nafanya shughuli ndogo ndogo za mazingira yale, nikapata urafiki na wale wavuvi, na hitima yake wakanishawishi sana kujifunza shughuli ile, kwamba shughuli ninazozifanya kipato chake ni kidogo, kwamba nikifanya shughuli zile nitapata fedha ya kujikimu na kunisaidia kwenye swala la maisha. Nikatamani kufanya ile shughuli, na nilipotamani nikaongea na mkuu wao, akawa amenipa kibali kuweza kufundishwa shughuli ile. Lakini wakaniambia kwamba cha kwanza unatakiwa ujifunze namna ya kuogelea, kuzama ndani ya maji na kubana pumzi, na utakapofaulu kwenye kipande hicho cha kuzama kwenye maji na kubana pumzi, Tutakufundisha swala la kuogelea, na baada ya swala la kuogelea tutakufundisha sasa uvuvi wenyewe, kwa tahadhari ya kwamba unaweza ukafika hatua ukiwa kule ziwani, kuna wakati mwingine inaweza ikafika hatua kukadondoka kitu, mfano mifuniko, wakati ule wakatumia mifuniko ya zile kalabai. Kwa hiyo ukidondoka huwa hawakubali upotee, lazima wewe ushuke kwenda kuufuata ule mfuniko, kuushika na kuurudisha, aima hata inapotokea ajali uweze kupata namna kujiokoa. Kwa hiyo nilifundishwa namna ya kubana pumzi, nikawa nazama kwenye maji, wananishika mabega na kaa nikihemewa, wakiona zile nani zinatoka zile povu wananinyanyua, natoka napumzika, baadaye narudishwa tena hivyo. Na nipo hitimu uweza hapo kidogo kuweza kukata dakika 2 dakika 3, wakasema sasa inatosha, unaweza kaendelea kwa najifunza taratibu. Nikafundishwa kuogelea, na nilipotoka kwenye kipande hicho tukaanza kuwa tunaondoka nao sasa kwenye uvuvi. Na kumbuka siku hiyo kabla muda haujafika wa kuondoka kule ziwani, nilikaa na kapteni yule mkuu wa wavuvi, akaniambia, bwana, nimekupokea kwa moyo na nahitaji sasa nikueleze, leo tunaondoka wote kwenda ziwani, lakini kabla ya chochote tunakufundisha namna ya kutunza siri. Kule kuna vitu ambavyo huwa vinaonekanaga, vinaweza vikakutokea machoni pako ukaviona, lakini ni kosa kubwa wewe kufika hatua ukikiona kitu kupiga kelele ima kumjulisha mtu ambaye umekaa naye ni kosa kubwa. Kwa hiyo unatakiwa ukikiona kitu basi kiwe cha kwako kama wewe ulivyo, usiweze kumuonyesha mtu ima kukitamka. Hata ukitoka kule ziwani usifike unakihadisia kule nchi kavu kwa marafiki. Ya kule ziwani ni ya kule kule, yaache kuwa kama yalivyo. Basi siku zilipopita, nilipoingia kule tukafanya zoezi hilo, na baada ya muda nilifika hatua sasa tukafanya shughuli zile za uvuvi, na bahati nzuri mmoja wa wale wavuvi akawa alipatwa na majanga ya kuuguza mzazi wake, akawa amerudi nyumbani. Kwa hiyo nafasi yake nikabidi niichukue mimi. Nilipoichukua mimi, siku moja tukiwa tuko ziwani, palitokea majitu mawili, la kike na la kiume. Lilikuwa amevaa, lile la kiume lilikuwa amevaa kanzu nyeupe na kilemba chekundu, na yule mwingine alikuwa amevaa juba jeupe na gauni jeusi refu. Walipotokea pale wakanisalimia kwa lugha ya dini, nikaitika, na nilipoitika wakaniambia, sisi tumekuja tuna mazungumzo na wewe. Sasa walivyoniona na natetemeka naogopa, wakapotea. Na yule bwana tulikuwa tumekaa kwenye mtumbwi mmoja akaniuliza, bwana vipi, mbona naona unahangaika, unatoka upande huu unaelekea upande huu, kulikoni? Nikamwambia hapana. Sikuweza kumwambia kwa sababu yule mkuu alikuwa ameshaniambia kwamba vitu vingine ni siri. Na kwa kujifunza siri hiyo iliendelea kunifanya mimi niendelee kupokea vitu vingi na vigumu na nikavivumilia. Siku moja baada kuwa nimetoka kule, hali imekuwa korofi, nilifika hatua nikaogopa mazingira ya kule, ile kazi alipokuja yule bwana nikakimbia kabisa, nikaiacha, nikarudi nyumbani. Na nilijua pengine kukimbia itakuwa ni sehemu ya kupona wale mabwana waliokuwa kaenda kunitokea tokea, maana ilifika hatua sasa hata nikiwa nchi kavu wananitokea, wananihoji maswali na mimi nikiwa na wajibu. Sasa baada ya kuwa wananihoji na wajibu, nikajua pengine nikikimbia mbali na mazingira ya ziwa nitakuwa nimewaacha na hatutokuwa na ukaribu na wao tena. Sasa nikarudi nyumbani, imefika mpaka hatua ya kuoa nikiwa nina mazingira ya namna hiyo. Na nilipofika hatua mazingira ya kuoa, walikaa kimya kama vile hawapo. Nikapata mtoto wa kwanza. Ikafika hatua sasa, hapo nilipopata mtoto wa kwanza ndipo walivyoendelea kunizonga na kunibana zaidi. Nikiwa kwenye mazingira hayo, nikafika hatua visenti nilivyokuwa nimevipata vipesa pesa vikaanza kuwa vinapotea, mara napata hasara kwenye biashara na nini. Nikaanza kunungunika, sema sasa kama kazi inakuwa hivi, sasa nitafanya kazi ipi? Siku moja nikiwa kwenye manunguniko hivyo, wakanitokea tena wakiwa wale wale wawili na nguo zao zile zile, yule wa kiume amevaa nguo kanzu nyeupe na kilemba chekundu, na huyu mwingine alikuwa amevaa gauni jeusi na juba jeupe. Akaniambia, ya Abdalla, kwa nini unasumbuka? Tulikueleza kwamba ukifanya shughuli zetu unaweza ukapata maisha yaliyo bora au mazuri zaidi ya hivi unavyohangaika. Nikawauliza, hivi kazi yenu ninyi kila siku mnaniambia nifanye kazi yenu, kazi yenu ni ipi? Wakaniambia, sisi kazi zetu sisi ni za uganga wa kienyeji. Kwa hiyo kama utakuwa umekubali Kufanya kazi hii basi unaweza ukapata maisha mazuri zaidi. Wakati amenitamkia ile maneno, kwa kuwa nilikuwa na shida na fedha, nikamuuliza mimi shida yangu nina kiu ya fedha. Akaniambia, bwana, ukikubali kazi yetu basi fedha utazipata, na sio kupata pesa, ni fedha zilizo nyingi. Basi nikamwambia kwamba ikiwa nitapata fedha ya kujikimu kwenye mahitaji na ya kuweza kuniwezesha kumpata mganga kuninyoshea njia yenu, basi mimi niko tayari kuifanya kazi yenu. Nilipotia nia hiyo, basi nilipata pesa. Kila nikifanya kazi yoyote ile nilikuwa naingiza fedha kwangu, nikazisahau hasara, nikawa sasa na nikifanya biashara yoyote ile basi napata faida kubwa. Nilipopata faida kubwa kutoka kwenye, nilikuwa nimebaki kama 800,000 hivi, nikapanda mpaka nikafika kwenye milioni na sehemu za mwaka 90 na kidogo hapo, zilikuwa ni fedha kweli. Sasa nilipofika hapo wakanitokea tena.
Kwa biashara ile ile ambayo ya samaki ama
Nilikuwa nafanya biashara za mahindi na maharage. Kule ziwani nilikuwa nishapakimbia kwa kuwaogopa wao. Sasa nilipopata zile fedha nikaona sasa ile kazi wanayoniambia sina mpango kuifanya, kwa sababu kama naweza nikafanya biashara na nikapata chochote, hakuna sababu za kufanya ile kazi. Umri wangu ulikuwa bado ni kijana mdogo, kuanza kubeba makopo, kubeba sijui vitu gani, nishinde porini kutafuta dawa na nini, nikaona kama ni usumbufu. Halafu kama haiendani na hadhi niliyokuwa nayo ya ujana na nini, nikaona kama napoteza muda. Kwa hiyo baada ya hapo nikaamua kuiacha, kuachana na ile nia ya kutafuta uganga, nikaendelea kufanya biashara. Siku moja nikiwa niko nyumbani na hesabu fedha, nikafurahi kupata mapato niliyopata siku hiyo. Nikaihesabu ile fedha, nikaiacha pale kitandani, nikatoka na toka nje kwenda kujisaidia. Nikasikia mtu ananiambia, Abdala, Abdala, ya Abdala, rudi ndani. Niliporudi ndani nikasema, wewe unayeniita ni nani? Nikamwambia, bwana, usitaki kujua wewe mimi ni nani, ila hiyo fedha umeiacha kwenye mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo kuna mtu anaingia muda wowote, yamkini akaichukua hiyo fedha. Sasa alipogusa kwenye swala la fedha, na mimi ndio kiu yangu fedha, nikabidi niichukue ile fedha nikaweka mfukoni. Nikaenda nikajisaidia, nikarudi ndani. Nikawa na tafakari, huyu anayekuwa ananiita ni nani? Ndio wale ambao wananisumbuaga au ni nani? Mbona nilikuwa nimeshawakimbia sasa na huku tena wanafika? Wakati nilikuwa kwenye mazingira ya kuhangaika hivyo, nikajisikia moyo unaumia, moyo unapata tabu. Sasa bahati mbaya nyumbani kwetu pakatokea mgonjwa ambaye ni kaka yangu Kasim, na alipopata tatizo la kuugua akawa ananiuliza uliza maswali na nini, nikamwambia inawezekana Mungu akipenda atapona, lakini wamesumbuka huku na kule ikashindikana. Na hivyo shindikana, ikafika hatua akaniuliza, bwana, tunaenda kwa waganga wanatuambia kwamba huku nyumbani tumeacha mgonjwa, tumeacha mganga nyumbani. Sasa huyo mganga ni nani? Na kila ukitafakari wanashindwa kumjua mganga ni nani. Na baada ya hapo waliporudi tena kwa mganga mara ya pili, ikabidi wamhoji sana yule mganga. Huyu mtu naye tuambiaga kwamba tumemwacha mganga nyumbani ni yupi na yukoje? Maana nina watoto wengi wa kiume, na kwetu kwenye tumbo la mama watoto wa kiume tuko tulioko hai tuko watoto 7 wa kiume tulioko hai, wawili walifariki. Mama alizaa watoto 13, tulioko hai tuko 9, wa kike wawili na wa kiume tuko bebaki 7. Sasa akawa anajiuliza, sasa ni nani katika hao watoto mwenye nani ya uganga ni yupi? Wakamhadisia, akamweleza yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa baba alipotafakari, kura ikawa imeniangukia mimi. Akaja akanihoji sasa, alipotoka kwa yule mganga akaja akanifikia, akaniita, tukakaa nyumbani. Akaanza kunihoji, bwana, tuambiane, wewe kama una shughuli za uganga mbona usituambie? Nikamuuliza, baba, ni tangu lini uliponikuta nikiwa kwenye mazingira ya uganga? Umenizaa wewe, umenitunza wewe mpaka nafika umri huu, ulishawahi kuniona nikiwa labda na nguo za majini au kuchimba dawa yoyote ukaikuta imeanikwa hapo nje? Huyu aliyekuambia mimi ni mganga kakudanganya. Mbona tunaambiwa wewe una majini na ulikutana nao ziwani, na wewe ndio ulikuweko kwenye shughuli za uvuvi kule ziwani, kwani usituambie ukweli? Nikawakatalia. Basi nilipowakatalia wasa wakalizika, wakaendelea kuhangaika na mgonjwa. Na mgonjwa alipopata Mazingira magumu ya kutisha. Wakaniambia kama atakuwa amekufa basi mimi nitakuwa hawatonitambua kwenye familia. Na lile neno aliloniambia mzee likanifanya kufikiria na kuanza kujiuliza, ikiwa nitakuwa nimekataliwa kwenye familia nitakuwa na maisha namna gani? Sasa wakati nilipokuwa nikifikiri kitu cha namna hiyo, nilifika hatua nikaona sasa kuna kila sababu za kukubaliana na swala la baba, lakini pamoja na hayo ikaendelea kunipa ugumu kuwaza ni jinsi gani nitakavyomtamkia baba, na kwanza nishamkatalia kwamba sio mimi, nitamwanzaje nimwambie sasa baba ni mimi uliokuwa ukimpata kwenye shughuli zenu huku mlikokuwa mkienda kwa waganga. Na nilipokuwa naendelea kusumbuka na hilo, nikafika hatua nikaona kuna kila sababu sasa nitamke ili kuweza kupata fursa ya ndugu yangu kupata uzima. Sasa siku moja baba kaniambia, bwana, naona mwanangu wewe una kiu ya ndugu yako kupoteza maisha, na kama atakuwa amefariki basi wewe utapata shida. Na wakati amenitamkia neno hilo nikamwambia baba, hapana, mimi huyu naye niona ndo huyo uliyekuwa ukiambiwa kule kwa mganga wako wa kienyeji. Sasa baba, nifanye nini? Mbona mimi sio mganga wa kienyeji, na hata hivyo huo uganga wenyewe mimi nimeupata wapi? Wale ni majini walionitokea tu. Ndio akaniambia sasa, kwa kuwa umekubali, ngoja nikamuulize mganga sasa tufanye nini. Sasa yule mganga wakati anauhojiwa akamwambia yeye mwambie atakachokifanya chochote kile kitampa fursa yule mgonjwa kupata uzima. Basi alivyoniambia hivyo, basi nikajiuliza nifanye nini. Nikachukua bakuli jeupe nikaweka hapo nje kwenye ua. Nilipoweka bakuli hapo jeupe nikamwambia waweke maji, nikasoma dua, nikaidumbukiza mle kwenye maji. Nilipoidumbukiza mle kwenye maji, baada ya muda nikamwambia yule mgonjwa anywe na mengine yakoge. Na alipofanya hivyo, basi yule mgonjwa akawa amepata uzima. Na hapo nikaanza kushangaa, sasa kwa nini nimeandika tu kipande cha dua nikatupa mwenye maji na amekunywa akapata uzima, kulikoni? Basi baba akaniambia, bwana, tunaona sasa kama ungelifanya mapema basi ndugu yako asingeliumia. Sasa umefanya hivi amepata uzima, kwani usingelifanya tangu mapema? Nikamwambia baba, mimi sikujua kama mimi nina vitu vya namna hiyo, kwamba naweza nikafanya kitu kupitia mkono wangu huu mtu akapata uzima au afya, sikujua. Asa akaniambia, mwanangu, basi kwa kuwa umejitambua, basi wewe utakuwa ukitusaidia kwenye familia, na tumeambiwa kwamba utakuwa mganga mzuri na mkubwa. Basi nilipoliambiwa hilo sikulionea umuhimu sana, kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa siipendi kwanza. Sasa nikalizarau, lakini baada ya hapo baba akanihimiza sana na mama kulifanya hilo. Nikamwambia mimi sina fedha kwenda kwa waganga, ikabidi wanichangie changie visenti wazazi, nikaenda kwa waganga kuanza kutafuta njia, wanasema kumuwezesha jini kupata njia ya kupanda na kuingia kwenye masuala ya uganga. Nikaenda kwa mganga wa kwanza akala hela, lakini sikufanikiwa. Nikaenda kwa mganga wa pili, wa tatu, mpaka wa nne. Sasa nikaona ile fedha niliyokuwa nimeipata mimi, pamoja kwamba wananichangia wazazi, ile fedha ikawa inakwenda kuisha kabisa. Nilipoona fedha inaisha, nikamwambia baba, mimi siendi tena kwa mganga yoyote yule, basi mimi nitakuwa mtu wa nyumbani tu. Wakati nimetia nia kwamba sitorudi kwa mganga yoyote yule, na nikabiacha kweli, nikabaki mtu wa nyumbani. Nikaanza kuwaza sasa namna ya kufanya biashara. Nikawa nafikiria nirudi kwenye biashara yangu ile ya mahindi na maharage. Baada ya muda nikairudia ile kazi, nikakuta na nikaanza shughuli zile, nikanunua viroba vingine, nikawa naendea nafaka hizo, naenda nauza. Siku moja nikawa niko nyumbani, sikwenda kwenye biashara. Nikatoka naenda sehemu ya pili. Kule kwetu kuna sehemu vitongoji vipo, kuna kitongoji kinaitwa Mabatambo. Nikawa natoka kwetu nashuka chini, kuna kibonde fulani nilikuwa nakitegemea nipite njia hiyo ambayo ni shortcut kuliko kupita barabara kubwa ina mzunguko. Nimefika sehemu moja nikamkuta mganga mmoja hivi amesimama kwenye mji wa mtu kwenye ua. Walikuwepo na wamama fulani wamekaa pale, mwingine na dada mmoja amesimama. Nikasikia ananiita, akamwambia niitie yule kijana, niitie yule, niitie. Wakati anasema niitie, yupi? Basi yule mganga akaanza kulitamka jina langu, we Abdalla, Abdalla. Nikasimama nikawa natazama, jina hizi za Abdalla ni jina za dini, huenda ni Abdalla mwingine sio mimi. Nikaendelea safari tena. Mbona unasimama afu unaondoka? Nasema na wewe. Nikasimama. Niliposimama akasema njoo. Nikafika pale. Sasa nilipokuta yuko na wenyeji wanaonitambua, nikajua pengine labda huenda watakuwa wamemwambia jina langu. Na nilipofika pale nikakaa. Nilipokaa alikuwa amechemsha chungu kikweko jikoni kimechemshwa, ambayo ni huku kwetu Ubuha wanasema nani, Mfuke, lakini kwa mikoa wengine kama nyungu ya jini. Sasa alipokuwa amechemsha ile nyungu akamfunika yule mama, akamwambia sasa tuingie ndani. Tulipoingia mle ndani, akaanza kunihoji masuala ya kifamilia. Nikamwambia hapana, sina historia ya kifamilia kwa sababu mimi ni mtoto, wapo wakubwa zangu ambao wangestahiki wao uwaulize haya ya kifamilia, sio mimi. Mimi sina historia ya familia. Wakati ananihoji hayo, akaniambia basi nisikuhoji, hebu pandisha watu wako. Nikamwambia watu wangu watu gani? Akamwambia wewe una majini. Nikamwambia mimi sina majini. Unakataa nini? Watu mimi naona majini, una mapepo, una sijui maruhani, tena una maruhani wazuri kweli. Nikamwambia mimi sina. Akasema bwana, nimekujuaje kama wewe Abdalla? Nikamwambia sasa hukunijua mimi si jambo la ajabu kwa sababu hao ni wenyeji wananifahamu mimi. Akasema kama unafahamu hivyo kama kwa sababu ya kwani yuko kwa wenyeji wanaokutambua sawa, lakini sasa pandisha watu wako, nina shida nao. Nikamwambia hapana, mimi sina majini. Sasa wakati tunasumbuka hivyo, basi akapandisha watu wake. Walivyokuja wakasema, wakanipa historia ya familia ya nyumbani, na hasa historia mimi jinsi nilivyokutana na hao majini kule ziwani mpaka nilipowakimbia nikafika nyumbani walivyokuwa wakinitokea na nini. Nikapata tabu kweli. Sasa wakati tunapata shida ya namna hiyo, nikakumbuka historia alivyokuwa ananihadisia yeye. Siku moja nilikuwa nimetoka mpirani usiku nikiwa nakuja nyumbani, nikiwa kwenye beskeli, niliteremka kwenye mteremko fulani. Basi ghafla walitokezea watu wawili pale mtoni, nikawagonga na beskeli nikadondoka chini, na yule niliyemgonga akawa amedondoka. Sasa wakati ananipa historia hiyo, nikaikumbuka kweli ile historia. Nikasema huyu bwana sasa kweli kama kweli hawa wenyeji ni kweli wananifahamu mimi ni Abdalla, lakini historia yangu mbona mimi ni mwingi wa kutunza siri? Ikiwa sikuwaeleza wa nyumbani mwangu, huyu jirani ameipataje historia akamweleza huyu bwana? Nilipokuwa najiuliza vitu vya namna hiyo, nikagundua huyu bwana huenda atakuwa na chochote cha kufahamu changu mimi kinachonihusu. Ikabidi nimsikilize. Maana nilipowagonga wale mabwana, yule mtu nilipotoka kwenye mweleka, nilinyanyuka nikatazama yule ndiye mgonga, sikumuona. Nikaangaza pembezoni mwenye mitaro kule, hakuna mtu. Kule nilikotokea hakuna mtu, huku ninakoelekea hakuna mtu. Basi nilichukua beskeli yangu nikakimbia mpaka nyumbani, nikafika na kita mlango na beskeli ile kwa mlango kafunguka. Nikaulizwa na mwenzangu, bwana vipi, mbona unaingia leo kwa design nyingine? Kulikoni huko tokako? Nikamwambia hapana, ni amani. Lakini akaniendea kunihoji. Sasa nikajitupa kitandani, nikajikunja, nikawa natetemeka. Akaamuka akaenda kuita wazazi. Wazazi walivyokuja kunihoji, nikaambia hapana, nendeni mkalale, tutaongea kesho asubuhi, mniulize asubuhi nitawaambia. Lakini hata asubuhi aliponiuliza sikutamka chochote. Sasa nikajiuliza huyu mganga hii historia ameipata wapi? Akanieleza mpaka bibi aliyefariki porini kwenye mti, kwa Kiswahili siujui, lakini najua kwa lugha ya kwetu wanauita mfumbe. Akanipa historia nyingine sijui ya mtu aliyefia sijui kwenye mapori sijui ya wapi na nini, aliyekuwa anafanya shughuli za uganga upande wa baba yangu, na huyo aliyefariki kwenye mti wa mfumbe kwa upande wa mama yangu. Na nikaja nikahoji wazazi, akamwambia basi ni kwa historia hii hebu nipe muda nikimbie nyumbani nikaulize wazazi, hivi unavyovieleza ndivyo? Na wakati nanyanyuka niondoka, akaniambia nenda uwaulize kuna vyakula walivyokuwa wakivilia mitoni na kwenye mabwawa. Hawa waliokuwa wanakwenda mitoni alikuwa ni babu yako ndio kwenda kulia mitoni, na upande wa mama yako wapo waliokuwa wanakwenda kulia vyakula kwenye mabwawa. Akanitamkia Rugoi. Nikarudi nyumbani nikamuuliza baba. Baba akaniuliza umeyapata wapi haya? Nikamwambia kuna mahali nimezunguka kwa mganga wa kienyeji amenipa historia hii. Sasa kaniambia kabla tujaingia kwenye shughuli za kufanya niulize hivi vitu ni kweli vipo kwenye familia? Akasema mwanangu, ndivyo ilivyokuwa. Babu yako alikuwa anapenda kuwa na alikuwa anachonga chonga tu vitu mipini na vinyago nyago fulani hivi alikuwa akitengeneza. Alikuwa anapenda kukaa pembezoni mwa mto fulani kule kwetu wanaita mto wa Miguruka, ndiko alikuwa anapenda kukaa. Na alikuwa mida fulani ikifika anafanya tambiko kwenye mto ule. Tulikuwa tunaenda kulia vyakula kule pembeni ya ule mto, anafanya matambiko yake, na sisi tumekuwa alivyofariki yeye tukalisi hivyo mpaka tulipohama kutoka kule mapoli nani kwenye vijiji vile, tukaja huku kutoka kwenye mapori ya huku. Kwa hiyo hiyo historia ipo. Nikamuuliza mama kuhusu hilo bwawa, akasema ni kweli tunalifahamu na tulikuwa tukifanya hivyo.
Na wazazi wetu au wazazi wangu mimi walifanya hivyo, na sisi, na hata mimi nayeongea nani, mama yangu ananiambia sasa, hata mimi nayeongea nilishawahi kulifikia kwa hilo bwawa kwa majira yale, lakini tangu tulivyohama kutoka kule tukaja kwenye vijiji vya huku kwenye nani vilivyokuja kuanzishwa wakati wa Nyerere, sijarudieko tena. Sasa wewe nani amekupa hizi habari? Nikamwambia kuna mganga hapo chini kwa majirani, wala hayuko mbali. Akaniambia basi ndivyo ilivyokuwa. Basi nikamrudia yule mganga nikamwambia, bwana, historia ulionipa wazazi wameikiri kwamba ni kweli. Basi akaniambia basi naomba unipe muda, kama inawezekana, nimejisikia kulingana na kilio cha majini wako nikusaidie, kama utakubali kunipa ridhaa hiyo mimi nikusaidie. Nikawa na imani kwamba huyu bwana ataweza, kwa sababu tangu nazunguka kwa waganga hakuna mganga aliyeweza kunipa historia inayofanana na hiyo. Wengi walikuwa wananiambia una majini wazuri, majini wa kibiashara, wengine majini ya kiganga. Basi nikamilizika hivyo. Sasa huyu aliponiambia kwamba kuna majini ya design hiyo na akanipa na historia na wazazi wamekiri kwamba ni kweli, nikawa na imani na yeye. Basi nikarudi nyumbani nikamwambia bwana, yule bwana amesema kwamba atanifanyia shughuli yangu. Akasema huenda huyo akakusaidia. Na aliposema kwamba huenda huyo atanisaidia, nikawa nimekuwa na imani na yeye. Basi tumefanya muda wa kufikiri na familia yangu, na nikaiaga familia, nikamwaga mke wangu na watoto na mtoto yule mmoja, nikaondoka Ujiji. Nilipofika Ujiji, yule bwana amenipokea, nimekaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ikapita hiyo, wiki nyingine. Nikamuuliza, sasa mbona umenileta huku, nimekaa tu sina shughuli ya kufanya? Akaniambia hizi shughuli zinahitaji subira na uvumilivu. Nikaambia sawa. Basi mimi nikaendelea kuwepo. Nimekaa, siku zilipofika, kabla ya siku ya kufanya kazi, siku moja alikuwa amechukua viatu, amekusanya viatu vingi kweli vilivyokuwa vinahitaji kublashiwa na vingine vilikuwa vinahitaji kushonwa palipo chanika chanika, akatia kwenye mfuko. Alikuwa na mke mbembe, yeye alimwambia kwa lugha yao kwamba alete shashe. Sasa sikujua shashe ni kitu gani, nikaona akaleta mfuko. Basi nikabidi upokee mimi ambaye nitakiwa kubeba, nikaubeba ule mfuko, tukaenda mpaka yule fundi viatu. Ameshona. Wakati anashona vile viatu, tukawa tumekaa pale pembeni. Baadaye akanitoa pale, tukaenda kwenye vinywaji, tukachukua kasoda na nini, tukawa tunakunywa. Tuliporudi kwa amemaliza. Basi nikachukua ule mfuko tena, akafanya yeye malipo, tukaondoka. Tukiwa tuko njiani, niliona mimi nimetangulia mbele, akapiga kelele Abdalla! Alafu akaniangukia, akanisukuma, nikaangukia kule mbele, akapita mbele, akanyosha mikono kama vile ishara ya msalaba. Sasa alikuwa amekunjua viganja namna hii. Baada ya muda palidondoka popo mkubwa kwenye vile viganja vyake. Yule popo alikuwa na hirizi kubwa shingoni, na ile hirizi ilivyokuwa kubwa mimi nikabaki na ishangaa. Sasa nilipotoka kwenye mweleka wangu pale, nikaja nikataka kuigusa, akaniambia usishike kabisa, huna uwezo kuigusa hii hirizi kwa sababu mwili wako haujakomaa. Basi akanituma tena kwenda kuchukua shashe. Basi nikakimbia dukani pale karibu na msikiti wa Wagoma, pale pembeni kulikuwepo mtu mmoja kwa ameweka kibanda cha mabanzi. Basi nikachukua ule mfuko nikaja, akatia yule nani, niliona anachukua hirizi ilikuwa mfukoni ya mduara ikiwa imefungwa kwenye kitambaa cheusi, akampiga yule popo yule. Basi yule popo akasinyaa akawa mdogo. Basi akamchukua akampiga kwenye ule mfuko. Nikajua pengine kwa ameweka kwenye mfuko, sasa naweza nikaushika ule mfuko. Akasema hapana, huna uwezo kuushika huu mfuko. Nikaona kaingiza kwenye mfuko wa koti. Tukaendelea na safari. Tulipofika nyumbani akamwambia mke wake alete mbabula, ambayo kwa Kiswahili tunachokizoea sisi wa Tanzania ni jiko hizi za mkaa. Sasa alikuwa akitumia jiko nani lugha hiyo sikuelewa kwamba pengine labda kwa kuwa mke wake alikuwa Mkongo au na yeye sijui alikuwa na uwezo wa kukiongea kilugha cha kule, sielewi. Basi alipomwambia alete ile mbabula, akamwambia aweke mikaa humo, akaweka mikaa, akaniambia niingie mle ndani. Tulipoingia mle ofisini, siku hiyo ndo siku ya kwanza mimi kukikalia kiti cha uganga siku hiyo ya tukio hilo. Nikakalishwa kwenye kiti cha uganga, nikaambia nitoe nguo, nikatoa shati, nikabaki na kasingire nikadogo ndani. Kile chungu nani ile jiko likawekwa nyuma yangu. Nikaona akaingia pale mbele akachukua chungu akakiweka juu ya jiko, akaanza kukatakata vimiti vimifupa mifupa akatupa mwenye chungu kile. Wakati ameviweka vile vitu mle, mimi nikabaki nimekaa tu pale. Sasa sikujua kama nitakutana na changamoto nyingine nje na kusubiri nione kinachoendelea.
Kumbe ule mkaa unavyoendelea kuchemka ndio nikaanza kusikia kama naungua sasa mimi huko nyuma. Na nilishaambiwa nisisogee wala nisitikisike. Basi nikawa basi nanyanyuka kama napanda juu ili nikimbie joto, lakini bado sikufaulu kukimbia ile joto. Lakini kwa kuwa nimeshaambiwa nisitoke, basi nikavumilia. Basi akachukua yule popo akamtupa mle kwenye kile chungu na yule hirizi yule popo vikaungua. Na wakati amefanya hivyo, nikasikia anamwambia mke wake aendee wembe. Na alipomwambia mke wake aendee wembe, nikasikia ananiambia kwamba nitoe na ile singlendi, nikatoa na ile singlendi, akaanza kunichanja baada ya kumesha visaga, akanichanja chale moja mgongoni na chale nyingine kifuani na utosini. Aliponichanja vitu vya namna hiyo, basi akaniambia basi unaweza ukanyanyuka. Wakati nanyanyuka, yeye alitangulia mbele yangu, akatazama mbele, akanipa mgongo wake, akanyosha, akarusha mikono kwa nyuma, tukapokea, nikaipokea, akaniambia niipokee, nikaipokea ile mikono yake, akajizungusha, ndio tukatazamana, afu akaniachia. Basi akaniambia unaweza kaenda nje. Tangu siku ya tukio hilo akaanza kunifundisha sasa swala la dawa, akaniambia nichukue daftari kubwa, nikanunua, nikaanza kuwa naandika sasa nani yale masomo ya uganga. Nikawa naandika, ananiambia dawa hii ukitengeneza hivi, mti huu unatibu kitu fulani, mti huu unatibu kitu fulani, huu mti ni wanaohitaji labda vyeo, huu ni mti wanaohitaji kufanya biashara za fedha, mvuto wa fedha, mvuto wa wanawake, mvuto wa wanaume, hivi ni vitu, hizi ni tiba na vitu vingine vingi tu akawa amenifundisha. Sasa wakati tukiwa mazingira hayo, akaniambia sasa kuna kila sababu sasa pia kabla sijaanza kugusa mwili wako kwa niaba ya majini wako kuwatengeneza vizuri, pia nikupeleke kwa shehe mmoja. Shehe yule alikuwa anaitwa Musa Bilali wa Ujiji, msikiti huku nyuma ya Waarabu. Basi akawa amenipeleka kwa yule bwana. Aliponipeleka kwa yule bwana akanifundisha namna ya majini, tabia za majini, ni majira yapi unaweza kumuita jini na akakuitikia, na jini unayemtaka. Basi aliponifundisha kitu cha namna hiyo, nikawa nimejaribu siku moja kuvitengeneza. Kwa ridhaa yao waliniambia kwamba bwana, siku hii tunahitaji ujaribu tuone kama umefaulu. Maana jini ukimuita, ukimwambia kitu na kikubali, anakitekeleza. Jaribu tengeneze tuone. Siku hiyo mimi nikawa nimenuia kuita wateja, kwa sababu ni dhamira yangu, nilikuwa nahitaji uganga wenye tija ambao unakuwa na mvuto na wateja wengi. Kwa hiyo mimi nilitengeneza, nikamuita yule jini, nikaambia nahitaji wateja wengi. Sasa mimi nikajua kwamba hao wateja watakuja nitakapokuwa nimepewa ofisi. Kumbe wanakuja siku hiyo hiyo nilipotamka, nilipowaita au nilipoomba hilo swala, basi likawa limetokea. Tukio kule kwa mganga, kwa yule shehe, basi yule mama wa yule mganga wangu akatuma mtoto kuja kumuita, maana tulitoka pale nyumbani kwa akiwa ameaga, kwa tumeelekea sehemu fulani. Akamwambia bwana, kuna wagonjwa nyumbani. Wakaniuliza, Abdalla, mimi nilikuwa nimefunga leo, sikuhitaji kufanya shughuli ya uganga, nilihitaji tufanye swala hili la kwako. Hawa wateja ambao wamekuja nyumbani kwangu, vipi wewe umeomba kitu gani? Nika mimi nimeomba wateja. Basi hawa wateja watakuwa wa kwako, sio wa kwangu, twende. Basi tulipofika pale akaniambia sasa kaa hapo uwahudumie. Nikakaa kwenye kile kiti tena cha uganga kwa mara ya pili sasa. Nikaanza kuwasikiliza, wakaniambia sisi shida yetu ni kipimo. Shida yenu ni kipimo. Nikaanza kujiuliza nafanyaje sasa. Sasa dokita wangu yule alikuwa akinifundisha, nilikuwa nikiona wakati anapandisha majini alikuwa anajipaka pemba uso wote. Na mimi nikachukua pemba nikasugua uso wote. Alafu nikavaa nguo zake vile vile alikuwa akifanya. Kupandisha jini akakataa. Sasa nikaanza kumtazama fundi wangu, yeye yuko pale pembeni ananitazama tu, wala hakuwa na haja wala aniulize wala kunisogelea wala kuninongoneza wala kujiuliza chochote kile. Yeye ananitazama tu. Nikaanza kujiuliza hapa nafanyaje? Nikavitoa vile vinguo baada ya kusikia dhamira yangu na nikatalia, nikachukua maji nikanawa uso tena, nikabaki kama nilivyokuwa. Sasa nikajiuliza hapa nafanyaje sasa ili niwahudumia hawa watu? Na mimi sijawahi kupandisha jini wala jini kuongea kwenye mwili wangu. Nikajianza kuwa na hofu kwamba leo itakuwaje? Wakati nahangaika hivyo, nikasikia naambiwa kwamba nichukue shuka la jini nijifunike tu kichwani. Basi nikafanya vile nilichosikia moyo wangu unanituma, nikachukua ile shuka nikajifunika kichwani. Nilipojifunika kichwani, baada ya muda tu mdogo pepo akapanda kichwani.
Akaanza kuwapigia ramli wale watu, wakalizika, wakafurahi, na wengine wakatoa machozi kwa sababu bwana ndivyo ilivyo na mgonjwa wetu ndivyo alivyo. Basi wakawa wamenipa ile hela na akanipa pesa pia ya kazi, ndio pesa yangu ya kwanza kuishika ya uganga. Basi baada walipotoka tu tukabaki na yule fundi wangu, akaniambia bwana, hapa sasa huwezi kuwa na mashaka, watu wako hata kama sijawagusa, nimeona mwitikio wao na kazi walioifanya, nimeridhika. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kukupa dawa za miosho na kuwatanua zaidi, kuwa na macho ya kuona na kukupa ndoto, njozi zile za kazi na mwanga zaidi wa kazi. Kwa hiyo sina sababu za kuanza kuhangaika kwamba ninafanya nini juu ya watu wako hawa. Nimeona mwanga wao ni mzuri. Sasa wakati tuko kwenye mazingira hayo, siku hiyo akaniambia hiyo pesa usile. Nikaichukua ile pesa, akaniambia sasa nifanyie nini? Akaniambia hii pesa wape watoto wadogo na watu wasiojiweza na mayatima na majane. Basi tukafanya hivyo. Tulipofanya hivyo, nilichukua ile fedha nikaenda nikaichange, nikazikawa ndogo ndogo, nikawagawia watoto na wale watu ambao hawajiwezi. Mimi kwa siwajui kwa sababu eneo lile mimi nilikuwa mgeni. Nikamwambia hizi fedha basi tuwapelekea hao watu, tukapeleka kwa mabibi bibi na mababu wale wa wenye umri. Na baada ya hapo ndipo tukatoka tukarudi nyumbani. Kanambia, Abdalla, hii kazi unaiweza, nimeona kama huna matamanio na fedha. Nilitaraji kwamba sasa kama nina muda mrefu niko huku, labda hii fedha ingefaa kwenye familia ikanisaidia na nini, lakini nimeona kama unaihitaji hii kazi kweli. Sasa baada ya hapo akaniambia sasa kule kwa shehe imebakia kama wiki moja mbili tatu, basi tutakuwa tumemaliza. Basi nikamaliza zile wiki kwa yule shehe. Nilipomaliza nikarudi nyumbani. Siku moja tukiwa tumetoka kwenye kahawa majira kama ya saa 4 ndio tumefika nyumbani. Basi tukafika, akakaa chini ya mgazi tulipokuwa tunapenda kulia chakula cha mchana na kupumzika majira yale ya jua kali. Tukafikia hapo hapo na usiku huo. Nikashangaa kwa nini leo tumefikia pembeni na ni usiku huu tusingefikia ndani. Basi akamwambia mke wake alete chakula, na chakula tukakilia pale chini ya yule mgazi. Na baada ya kuwa tumemaliza kula, akaniambia rafiki yangu, mimi naenda kulala, lakini wewe hutoenda kulala, utabaki hapa hapa, nitakwambia cha kufanya. Basi yeye akaenda kulala, akafunga nyumba, mimi nikabaki pale nje. Nimekaa hapo nje hiyo saa 4, saa 5, saa 6 kamili yule mzee akatoka nje. Akanambia unatakiwa uelekee makaburini, na ukienda kule makaburini usitoke mpaka utakapokutana na kitu, na kikitokea kitu upambane nacho, uhakikishe unakinyang'anya chochote atakachokuwa amekishika mkononi huyo atakayokuwa ametokea. Nikafikiria sana, moyo wangu kaingia giza, lakini kwa kuwa shughuli hizi mkubwa akishatamka kitu huruhusiwi kumhoji kwa nini naenda usiku au kwa nini tusifanye siku nyingine. Hicho kitu huwa hakipo. Akitamka ametamka, wewe ni kutekeleza. Basi nikanyanyuka nikaenda mpaka kule makaburini. Aliniambia nifike na kaa kwenye kaburi. Nilienda kwenye makaburi ya Wakristo. Nilifika na kaa, nikanyosha miguu juu ya kaburi na nikaushika msalaba kwa huku ulikuwa nimeuegamia kwenye huu uti wa mgongo, nikawa nimeubana sana hapo kwenye mgongo wangu. Wakati nimeuegamia huo msalaba, nimeshikilia. Nimekaa hiyo saa 6, saa 7, nikaanza kuwa na mashaka. Nikamkumbuka rafiki yangu wa kule kijijini kwetu, aliwahi kwenda akakutana na watu ambao walimwambia wanatoa pesa. Basi walimlaza kwenye kaburi mpaka asubuhi, watu wanatokea wanamkuta yeye ameshikilia ule msalaba. Nikasema sasa ile historia yule bwana alikuwa akinipa historia, sasa leo ni zamu yangu sasa. Basi nimekaa,
Na nani ambaye alikuwa amekuongoza kwa ajili ya kwenda huko? Ni wewe mwenyewe kufanya kile kitendo, yani kukaa vile, aliyekuongoza ni nani? Ni wewe mwenyewe ama ulipewa maelezo na yule mganga?
yeye aliniambia kwamba nikifika pale ni pande juu ya kaburi, ninyoshe miguu, niegamie msalaba, alafu mikono nirudishe nyuma, niushike ule msalaba. Kwa hiyo yalikuwa maelekezo ya fundi. Na baada ya kuwa nimefika pale nimefanya vile, nikaanza kuwa naingiwa na hofu sasa, baada ya kuona muda umekwenda.
Na hasa zaidi kilichonipa hofu ni baada ya kumkumbuka rafiki yangu kilichomkuta. Walimchukua wakampeleka polisi na familia yake ikamfuata kule, kukapatikana dhalili sana iliyomkuta yule rafiki yangu. Sasa nilipofikiria hivyo nikasema sasa leo ni zamu yangu. Saa 7 ikapita, saa 8, saa 8 ikapita. Sasa nikaanza kuwaza sasa hapa asubuhi hiyo hapo inakuja sasa. Kila nikiangalia muda naona kama sasa ni saa 9, saa 9 na dakika 5 ndipo nilipoanza kupata dalili za huyo mgeni aliyenitokea. Kulitokea upepo mkubwa, vumbi ikatimuka sana pale makaburini. Ilipotimuka vumbi kubwa,